Mheshimiwa Kenneth Ernest Nollo atafuatiwa na Mheshimiwa Flatei Gregory Massay. Mheshimiwa Shamsa Aziz Mtamba ajiandae.
Mheshimiwa Spika, kwanza nikushukuru kwa kunipa nafasi ya kuweza kuchangia bajeti ya wizara hii muhimu, lakini vile nataka nikuahidi kwamba nitaenda hoja kwa hoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, hali ya upatikanaji ya umeme nchini ipo katika sura mbili. Sura ya kwanza ni utekelezaji wa miradi mikubwa ya kuzalisha umeme, lakini vile vile na miradi mikubwa ya kusambaza umeme. Sura ya pili, Mheshimiwa Spika, ni kuunganisha umeme kwa watumiaji. Ndivyo hali ya upatikanaji umeme ndivyo ilivyo. Mheshimiwa Spika, mimi nataka nijikite kule kwenye kuunganisha umeme. Hali ya kuunganisha umeme kwa watumiaji, Mheshimiwa Spika, bado sio nzuri. Na siasa kubwa ya umeme kule kwa kuwaunganishia watumiaji, hali yetu bado sio nzuri. Mheshimiwa Spika, mimi kwenye jimbo langu vijiji vyote vimepata umeme, lakini vitongoji karibu vyote havina umeme. Na bahati mbaya REA walikuwa wakishafikisha kwenye kijiji wanarambisha umeme, basi wanaondoka. Na kitu ambacho nashangaa, hata zile scope nani alikuwa anaenda kukagua? Manake ni kamtaa kadogo kanalambishwa, kijiji kile tayari kina umeme. Mheshimiwa Spika, mimi nataka mambo mawili serikali iwe bold. Swala la umeme 27,000, serikali hebu lijadili jambo hili, ni jambo la kiuhalisia. Manake sisi tumeisema sana kwenye mikutano umeme ni 27,000, lakini uhalisia sio 27,000. Serikali iseme kama inatakiwa kiasi fulani, iseme kwa uhalisia wake. Wananchi wanajiunganishia umeme, wanaweka ile connectivity ndani, zile maana ya miundombinu. Lakini akija kwenye kuunganishiwa 27,000, wanaambiwa kuna nguzo moja inatakiwa ije kwako, inabidi utoe 300,000. Jambo hili wananchi wanashindwa kuelewa. Lakini mentality ya TANESCO inaangalia kwamba kitongoji kile kina watu wachache, tukipeleka umeme hatuna wateja. Kwa kuna conflict hiyo, Mheshimiwa Spika. Mimi nashauri kuwe na muundo madhubuti. Muundo wa kwanza, REA iendelee na shughuli ya miradi mikubwa, iwe kama na sura ya TANROADS. Lakini vile vile tuwe na wakala wa umeme vijijini ambaye sasa atadili yeye na kuconnect kwenye vitongoji, atafute nguzo, atafute transformer, ili kazi ya kuunganisha aifanye yeye. Lakini anayehusika na wateja ni TANESCO. TANESCO sasa yeye ni kuangalia namna gani anaweza kupata fedha baada ya wananchi kuunganishiwa umeme. Tukienda na muundo huu, Mheshimiwa Spika, hali yetu ya upatikanaji umeme na kuunganisha umeme kwa wananchi itakuwa imekaa sawa sawa. Kwa hiyo tuwe na REA ambayo itakuwa na sura kama ya TANROADS, lakini tuwe na wakala wa umeme vijijini ambayo itakuwa na sura kama ya TARURA, halafu TANESCO yeye adili sasa na masoko, namna gani anaendesha wananchi wapate huduma ile sasa ya umeme. Kwa Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba serikali ikiwezekana wakati waziri ana wind up tupate uhakika 27 inakidhi au 27 haikidhi. Kama kuna kiwango ambacho tunaona inafaa, basi ipendekezwe na wananchi wataona kweli hiki kina uhalisia. Lakini tunavyoenda hivi kila mmoja anamdanganya mwenzake. Sasa hatuwezi kwenda na utaratibu huo. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye swala la nishati ya umeme katika maeneo mbalimbali, power mix. Private sector inakuja na miradi kama ya solar kutaka kwamba iweze kuiuzia TANESCO umeme. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi nataka niseme pamoja na sera yetu kusema hivyo, lakini kuna uzito mkubwa sana. Ili kuja kupata mradi wa sola uiuzie TANESCO, it take ages na ni ngumu kweli kweli.
Sasa turuhusu watu waje tupate umeme wa kutosha, watu waweze kujiunganishia. Lakini ni jambo gumu kweli kweli kwa mtu mwenye kutaka kuzalisha umeme, lakini hata taarifa ambazo wanatakiwa walipwe nazo haziendani na namna ambavyo wameweza kufanya kazi ya kuwekeza kwenye swala hili. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nilikuwa naliomba hilo. Lakini jambo jingine, upatikanaji wa vifaa. Kinachosumbua umeme tusiunganishwe vijijini ni kukosekana kwa transformer na kukosekana kwa nguzo. Haijulikani, na ndio jambo gumu. Kule kwenye ofisi za TANESCO wanasubiria wapate nguzo, wanasubiria wapate transformer, transformer hazipatikani. Sasa jambo hili, kuna kipindi tulizuia hakuna transformer kutoka nje, zitengenezwe hapa ndani. Sasa Mheshimiwa Waziri aje atuambie kama tunaruhusu transformer zije za wingi, lakini na shida ni nini? Nguzo tunazalisha hapa kwetu na yenyewe nayo tulizuia kwamba zisitoke nje ya nchi. Kama inawezekana nguzo zije za kutosha za ndani ya nchi na hizo zitakazotoka nje, ili kwamba kuwe na uhakika wa kupata nguzo. Hapo tutaenda kila kitongoji kitapata umeme. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, lengo la waziri hata mwaka jana alitaka vitongoji vyetu vipate umeme, lakini kuna uzito. Hata hivi 15 bado ni vitone vya maji. Kwa jambo hili nalo tuliangalie ni namna gani tunakuja na utaratibu madhubuti. Kwanza kimuundo, kwa maana ya kuwa na wakala wa usambazaji wa umeme vijijini, lakini leo yawe na sura nyingine ya TANROADS. Lakini jambo jingine Mheshimiwa Spika, ni kuhusu usambazaji wa gesi. Mkoa ambao unakula mkaa kwa wingi ni mkoa wa Dar es Salaam. TPDC wana mradi wa kusambaza umeme kwenye majumba, lakini jambo hili nalo haliendi sawa sawa. Serikali iangalie kama inawezekana TPDC hawezi, basi apatikane mwekezaji ambaye ataweza kufanya kazi ya kusambaza umeme. Kufanya hivyo tutazuia matumizi ya mkaa kwenda Dar es Salaam na tutailinda miti yetu. Kwa jambo hili Mheshimiwa Spika nalo liweze kuangaliwa. Lakini jambo jingine, nimepitia maoni ya kamati. Kamati inaongelea habari ya kwamba TBS kwenye swala la vinasaba ipewe uwezo, ijengewe uwezo wa kutosha na ipewe muda ili iweze kuja na utaratibu wake. Jambo hili ni zuri. Lakini kwa maana nyingine tena tayari tenda imetangazwa kwamba apatikane kampuni ambayo inaweza kufanya kazi ya vinasaba. Kwa hiyo kuna contradiction kati ya kamati. Lakini mimi ninachotaka kusema, hali ambayo TBS ilichukua katika wakati mgumu sana. Na jambo hili TBS wamejitahidi. Sasa kama serikali inaona ipo haja, tuone kwa nini tunatoka tunamwacha TBS ambayo katupitisha kwenye kipindi cha mpito. Kama kuna mambo ya kurekebisha basi yaweze kurekebishwa. Mheshimiwa Spika, nataka niseme zaidi, mimi naipongeza sana serikali kwa uwekezaji mkubwa wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Sisi sasa katika ukanda huu wa Afrika, hasa kusini mwa Afrika, tunaingia katika idadi ya nchi ambazo zina umeme mkubwa na tunaweza kusambaza nje. Nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri. Wizara hii ni kubwa, ina mambo mengi na wizara yenye mapambano mengi, lakini anafanya kazi kubwa na aendelee kufanya kazi kubwa ili kwamba taifa letu liwe na umeme wa uhakika. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana.